Glory to Jesus for a new week. November is almost ending. Tupate December na tumalize mwaka wa 2021. Look at God. God has been faithful. Amen. God will always remain faithful. Our God is a good God. He's a righteous God. He's a loving God. He's a merciful God. Wakati ambapo Mungu anatuambia kwamba nitakubeba katika mikono yangu, hata katika uzee wako nitakubeba, nitahakikisha kwamba nimekufikisha salama. This is what God is going just to confirm his word. And so nataka ujue kwamba umebarikiwa. You are at the right place. Mwaka wa 2021 unakuja kukamilika na utakamilika kwa kishindo. Unanipata vizuri. And this week it's going to be a blessed week because you acknowledge God. It's going to be a good week to you because you acknowledge God. There is power, hallelujah, in acknowledging God. It's a big secret to acknowledge God, to love God. Neno linasema ya kwamba the Lord will rescue you. He will protect you just because you love him and you acknowledge him. Now, kama vile ambavyo Mungu ametufunza kila Monday, kila Monday kuteka anga, kubariki wiki. Tunabariki hii wiki, tunabariki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Tunatangaza kwa sababu Baba tunakupenda, kwa sababu Baba sisi ni watoto wako, tutaishi, tutabarikiwa. Wewe Mungu utatuokoa, wewe Mungu utatuhifadhi, wewe Mungu utatuprotect katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna chochote kitakachotudhuru wiki hii. Hakuna magonjwa ambayo yatatuumiza umiza wiki hii. Hakuna ripoti mbaya mbaya ambazo ni za kutuumiza. Hakuna lolote la kutuumiza wiki hii na kuendelea. Maana neno lako limetuambia, kwa sababu ananipenda, kwa sababu ametambua jina langu na amenipenda, ni I will rescue you and I will protect you. Kwa hivyo tunajua kwamba Baba, wewe ndiye mwokozi wetu, wewe ndiye mkombozi wetu, wewe ndiye wa kutukomboa, wewe ndiye wa kutuokoa, wewe ndiye wa kutulinda, wewe Mwenyezi Mungu ndiye wa kutuweka salama. Hakuna chochote kitakachotudhuru. Sisi na familia zetu tumebarikiwa, na kazi zetu tumebarikiwa, na hali zetu zote na jamaa zetu tumebarikiwa. Taifa hili limebarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, because tuna watu ambao Bwana tunakupenda, wanakupenda. Kuna familia zinakupenda, zinaombea taifa, wengi wanaombea taifa, wamesimama katika taifa hili katika maombi. Kwa sababu ya watu kama hawa, Bwana Jehova utatuhifadhi, utahifadhi taifa hili Bwana, utahifadhi biashara zetu, utatuhifadhi tunapotoka na tunaporudi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo ujua kwamba umebarikiwa, Mungu yuko pamoja nawe, Mungu anakupenda, anakuwazia mema. Endelea kumpenda Mungu, endelea kutambua neno lake na jina lake na kujificha pale, maana anaenda kukutendea mema katika jina la Yesu. Uwe na wiki ya baraka, wiki ya ushindi tunapoingia Disemba, in Jesus name, amen.